Lakana Music.
Smart.
Nimejikuta tu, nimetokezea hapa, nimejikuta tu.
Show unatazama Top TV, lakini pia unasikiliza Top FM Radio 99.5 kutokea Oilcom 88 Morogoro, ndipo ambapo tunasikilizana kwa uzuri kabisa, na hii ni Nimejikuta Show, show kubwa, show nambari 1 Afrika Mashariki na Kati. Tuko Morogoro leo, tunapiga story na mtu mkubwa Ahmed Machaku. Tuko na Morogoro yetu, lakini kwa udhamini mkubwa pia wa Naimina Fashion. Pamba kali zinapatikana hapa, wadada ambao mnahitaji kupendeza, lakini vijana ambao mnakaribia kutangaza uchumba na kila kitu, karibuni hapa mweze kupata vitu vizuri. Mimi ni Afande Bright, kwenye YouTube nitafuta kama Afande Bright Tanzania, lakini pia Instagram Afande Bright TZ, bila kusahau kwenye kingamuzi cha Star Times tunapatikana Top TV Tanzania channel namba 124, lakini bila kusahau pia tunapatikana kwenye kingamuzi cha Continental. Twende sawa kwenye mitandao ya kijamii Facebook, lakini Instagram pamoja na YouTube tupate kama Top Plus. Kufanya sisi kama vijana, lakini nikwambie tu mimi Afande Bright leo nimeamua kupiga kambi mkoani Morogoro. Kwenye safu za milima ya Uluguru ndiko ambako leo tunapiga story na vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wao wameweza angalau kuthubutu kufikia zile ndoto ambao walijiwekea. Lakini na mimi nikuulize wewe ambao unanitazama sasa hivi kupitia Top Plus Tanzania, ni mambo gani ambayo uliwahi kufanya lakini mpaka sasa hivi unakuwa hujayatimiza? Lakini kwa pia ambao unanisikiza kupitia Top Radio FM 99.5 Oilcom 88 Morogoro ndipo ambapo tunasikikana kwa uzuri. Tuambie unadhani ni kwa nini vijana wamekuwa wakipanga mipango mingi sana? Kijana anataka kuoa, kijana anataka kununua gari, anataka kujenga, lakini mwisho wa siku vyote vinakuwa havifanikiwi. Utaniambia wewe unafikiri ni kwa nini, lakini leo nimekuambia nipo na ndugu yangu Ahmed Machaku. Yeye anafanya mambo mengi sana hapa mkoani Morogoro, lakini amekuwa akimanage wasanii wengi, lakini na watu fulani ambao ni icon wa Morogoro wengi sana wanatoka mikononi mwake. Tutapiga naye story. Ndugu yangu Saleh Ahmed Machaku, karibu pia tuweze kupiga story brother.
Fande Bright.
Inakuwaje?
Fresh, niambie mzee.
Bwana, upo live sasa hivi, wanakusikiliza Top FM Radio 99.5, lakini yes Morogoro, lakini pia watu wanakutazama live kupitia Top TV, lakini pia kupitia YouTube, Instagram pamoja na Facebook.
Ah, okay. Morogoro.
Vijana wengi sasa hivi wanataka kujua mengi kutoka kwako. Kwanza nimekutambulisha kama Ahmed Machaku, hebu mwambie huyu anayekutazama na anayekusikiliza, wewe ni nani, jina lako, lakini Morogoro kipi kikubwa ambacho unakifanya?
Yeah, kwa majina anaitwa Ahmadi Machaku. Ni kijana Morogoro, mpambanaji, mwanaharakati, ni mdau wa entertainment kwa kifupi, na vitu vingi vya ambavyo ya burudani, lakini vitu vingi ambavyo tunafanya ili mambo yaweze kwenda.
Burudani. Sawa, upo live sasa hivi na kipindi hewani ni Nimejikuta Show, ambayo moja kati ya waimbaji na wanamuziki, tunasema yote ni entertainment, Mozee Kamana kutokea Lokano aliamua kuthubutu, akaandika wimbo, akaanzisha show, lakini akaanzisha tu ambao sasa hivi nawafikia vijana wengi, lakini tunaona Morogoro pia mna kampeni nyingi, kuna Morogoro yetu, lakini tunaona sasa Nimejikuta tour, Nimejikuta Show vinafanyika hapa.
Yeah, entertainment. Yeah. Inafanyika Morogoro.
Wewe kama kijana utuambie kwanza, kwenye Nimejikuta tour, Nimejikuta Show, unadhani kipi Mozee Kamana ambacho umefanya na wewe kinakufurahisha kama kijana ambaye umethubutu?
Ya, kwanza mimi kwa upande wangu unajua na nimejikuta tu ambayo imeanza kama project ya wimbo, lakini kaenda kwenye matukio ambayo tunakwenda yanakwenda kufanyika, lakini pia leo imekuwa show, imekuwa ni kubwa zaidi yani. Yaani vitu ambavyo ninavyoweza kushiriki, nimeweza kushiriki, nimejikuta tour ambayo tulifanyia challenge katika shule moja ya sekondari ya
Chalinze huko ndani kunaitwa sijui wapi huko Chaua Sekondari.
shule moja ya Chaua kule, tukaenda tukakaa na watoto na walimu nini, wakafurahi kinoma yani. Yaani kuna kitu ambacho walikipata, unajua eh? Kwa ni kitu ambacho kwamba nimejikuta kwamba na sisi tukajikuta
Na nyie mkajikuta tu mmetokezea huko kama ambavyo tumejikuta tumetokezea ndani ya Top TV na Top FM Radio.
tumetokezea pale shule ya Chaua, tumetokezea hapa ndani ya Top TV na Top Radio, umeona eh? Kwa hivyo tunashiriki vitu vingi ambavyo kiukweli naomba nimpongeze tu kwamba Mozee Kamana na timu nzima ya Nimejikuta Show kwa kuweza kubuni kitu ambacho kinazidi kuzaa vitu ndani yake.
Sasa turudi hapa. Kuna vitu ambavyo vijana wanatamani kuvifanya lakini vimekuwa vikishindikana, na tunayo mada mezani kwamba vijana wamekuwa na mipango mingi, lakini mwisho wa siku mipango yao imekuwa haitimii. Kijana anapanga kwamba ndani ya mwaka 2021 Anataka apate kazi nzuri, aoe mke mzuri, ajenge nyumba nzuri, anunue gari zuri, pengine asaidie wazazi kwa kiwango kikubwa.
Sawa
Lakini tumeona vijana wengi wamekuwa ile mipango haitimii. Unafikiri ni kwa nini mipango mingi ambayo vijana wanaipanga inakuwa inafeli?
sawa. Mipango mingi ambapo vijana huwa tunafeli kwenye kitu kimoja. Cha kwanza naweza nikasema labda kuto kujiamini.
Kuto kuji?
Sawa eh? Ya, kuto kujiamini. Unajua ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote lile ambalo ukishaweka malengo yako, ili ufanikiwe kwenye hili, piga ua.
Lazima
Poteza kitu pate kitu, ila ufikie lile lengo. Kwa hiyo maamuzi, kwamba tunashindwa kuwa na maamuzi magumu ya kuweza kufanya labda niache hiki nifanye hiki, then nisonge pale ambapo mimi ninapopahitaji.
kuna
Ndio kitu ambacho kinafanya kwamba vijana wengi tusifikie kwenye malengo.
Okay. Kwenye malengo.
Yeah.
Kijana wewe ambao unanitazama kupitia Top TV lakini unanisikiliza pia kupitia Top FM Radio 99.5. Tuko hapa na Ahmed Machaku, moja kati ya vijana ambao utajua mengi kutoka kwake. Ameshakwambia moja kati ya vitu vinafanya vijana wanafeli ama vijana tunafeli, tunashindwa kutimiza ndoto ambazo tulizipanga kuziishi, ni ile cha kwanza ni kuto kujiamini. Vijana tumekuwa tujiamini na lakini pia kwa udhamini pia mkubwa sana Grace Natural Product, kampuni nambari 1 Tanzania, kampuni ya Kitanzania, lakini nakuletea bidhaa asilia. Tunayo sanitizer ambao ni special na Grace Sanitizer, special kwa ajili ya kusanitize, ujikinge wewe pamoja na familia yako. Corona ipo na inaua, umeambiwa. Lakini tuna zoa zoa ya meno kwa ajili ya wakubwa na wadogo, ambayo inasaidia pia kulinda kinywa cha mtoto wako, lakini pia kufanya meno yakawa mazuri, meno ya figanzi na mambo mengine mengi kama hayo. Brother,
Yeah.
kuna mtazamaji sasa hivi anakutazama, lakini kuna msikilizaji anakusikiliza.
Ndio.
Umefanya vitu vingi sana.
Yeah.
Umefanya vitu vingi sana hasa kwenye hii Morogoro yetu. Unajua hii Morogoro yetu.
Morogoro yetu hii.
Hii ya kwetu sisi wa Tanzania, hii Morogoro yetu.
Hii ambayo
Umefanya vitu vingi sana.
yeah.
Kuna mtu amelisikia sana jina la Machaku.
Sawa.
Mimi mwenyewe kama Father Bright niwe tu shahidi wa hili, nimjuze tu ambaye ananitazama na anasikiliza. Nimeanza kumsikia Machaku miaka 2000 kwenye nyimbo za Afande Sele.
Sawa sawa. Sawa sawa, uko sahihi.
Bwana sijui nini tumeletewa hivi bwana, ngoja tuende zetu kwa Machaku kule.
Correct. Na kuacha na Machaku.
Na kuacha na Machaku, Machaku mwenyewe ndo huyo hapa sasa.
Ndio mimi bwana, ndani ya Morogoro yetu hii.
Machaku mwenyewe ndo huyo.
Yeah.
Mwambie vitu gani umevifanya na watu gani ambao umeshiriki kwa namna moja au nyingine mpaka leo unajivunia kwamba huyu ni icon wa Tanzania na mimi nimetia mkono wangu.
Yeah, niseme tu kwa upande wa entertainment. Mimi nimebase sana kwenye burudani unajua eh? Yeah.
Burudani huko huko tunataka.
Nimebase sana kwenye burudani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimefanya kwenye industry ya burudani.
Yes.
Lakini kwamba kikubwa nilikuwa nafanya kitu ambacho nakipenda, unajua. Lakini unafanya kitu unakipenda kwa moyo wote, yani kwamba uangalie unapoteza nini, unapata nini.
Kwa moyo.
Lakini wanakuja kuna watu kile kitu unachokifanya wao wanaiona thamani yake kwa jicho la tatu. Kwa mwisho wa siku kuna watu wakaja tukafanya vitu vingi. Kuna wanamuziki wengi kwamba tumewasogeza, wamefikia malengo. Sasa hivi wengine wako mbali.
Ilianza Ghetto Boys, wakaja watu poli, akaja Afande Sele kama Afande Sele.
Ilikuwa Ghetto Boys kitambo hiyo, wakaja watu poli, akaja Afande King, mfalme wa Rhino.
King, mfalme, tumuongelee Afande Sele.
Yeah. Yeah.
Tumuongelee Afande Sele hapo.
King.
Kwa Afande Sele sasa hivi unahusikaje naye?
Afande kama Afande Sele kwanza familia.
Familia.
Yaani Afande familia yao, familia ile, familia yao na familia yetu ni family friend. Miaka ya zamani kabla hata mimi sijazaliwa.
Family friend. Okay.
Unajua eh? Miaka hiyo tunakaa Kichangani chini.
Okay.
Yeah. Lakini baadaye mimi nikawa shabiki wa Afande Sele. Nikawa shabiki tu, nasikiliza nyimbo za Afande Sele, napenda nyimbo za Afande Sele.
Nafsi ya mtu nini vitu hivyo
Nafsi ya mtu miaka hiyo. Baadaye Afande Sele ikawa mshikaji ambaye tunafahamiana. Kama mshikaji tumebona tumepiga simu cha kunini kwa hivi kwa hivi. Lakini baadaye ikawa tuko ndani ya timu yake.
ndani ya timu.
Tunafanya naye kazi.
Sawa, mimi niongelee kuanzia pale ambapo alianza na ile, kwa sababu tuko tuna entertain vijana waweze kumrudia Mungu. Kuna vijana wako barabarani huko, wako mtaani, wanafanya matendo mengine ambayo ni mabaya, sio mazuri, na ndio maana nyie kama watu wa Mama Morogoro Icon mkaamua kuanzisha vitu ambavyo vitafanya vijana kidogo mwe karibu nao.
Yeah.
Yaani tuwapunguzie polisi kazi kubwa, tuwapunguzie magereza kazi kubwa.
Kazi ambazo zingine tunaziweza kuzifanya sisi.
Ziwe naziweza kuona unamteteni kijana aje kwenye sanaa ili aache kukaba, pengine aache kuiba na kila kitu.
Yeah.
Turudi kwenye dini tumeletewa, tunaanzia pale kwenye dini tumeletewa, lakini akaja baadaye kidogo, kuna tafrani kipindi kwenye msiba wa hayati Daktari JPM, kuna purukushani zilitokea, watumishi wa Mungu wengi wakaongea mabaya mengi sana juu yake, wengine wakathubutu kusema tunamwombea pengine dakika 2 hizi afe, atakufa siku 2.
Sawa sawa.
Afande Sele hajafa, Yupo mpaka sasa hivi, lakini tulirudi kwenye IG yake kwenye mitandao ya kijamii tukaona ameomba radhi kwamba jamani, naomba mnisamehe nilighafilika hivi na hivi, na Mungu anamsamehe mtu, ndio hivyo. Lakini akaandika sasa, sina hatia, hana hatia yeye hapo, kwamba mle akamrudia Mungu, akaonyesha kwamba yeye na Mungu sasa hivi ni kitu kimoja, yani ameamua kumrudia Mungu, alikosea.
Hana hatia.
Wewe kama mtu ambaye wanamsupport sana Afande Sele na track ya Sina Hatia, unadhani kipi kimekufurahisha sana kupitia huu wimbo na kipi unatamani endelee kukifanya Afande Sele kwenye ulimwengu huu wa kiroho zaidi?
Kwanza kwa upande wangu kwenye Hana Hatia, wimbo unaitwa Hana Hatia. Yeah. Kwa upande wangu kilichoweza kunifurahisha zaidi kwamba kuona sasa mziki kama mziki, unajua mziki wa Tanzania kidogo kama umeshake, ulipoteza dira fulani, mpaka hata kuna watu walikuwa hawakai kwa kusikiliza, wakasikiliza nyimbo za Kitanzania.
Yeah, ulisheki hivi dila unatukana mitandaoni sasa hivi.
Lakini sasa hivi sasa kwenye Hana Hatia tumerudi kwenye mziki, mziki umerudi mziki. Afande Sele amewarudisha watu kwenye
Tanzania bado nipo na Machaku, lakini brother, kabla haujaondoka hapa, najua unatoka sasa hivi unakwenda kwenye majukumu mengine, kuna mambo kijana pengine anahitaji yazingatie kwenye maisha yake.
tunajua.
Hebu mwambie kijana ambaye anakutazama kupitia Top TV, lakini pia ambaye anakusikiliza kupitia Top FM Radio, ni vitu gani unadhani aachane navyo kabisa ili ile mipango anayoipanga iweze kutimia, lakini ni vitu gani pia avifanye ili mipango itimie?
Cha kwanza kipi kijana aache? Kipi aache na kipi aache, kipi afanye?
Kipi aache huyu kijana ambaye anatazama?
Kikubwa cha kwanza tuachane na fikra potofu.
Fikra potofu.
Fikra potofu ambazo kusema labda kwamba unajua unaweza ukawa na fikra ya kusema labda kuna kazi fulani nikifanya mimi haiwezi kunisaidia. Hizo ni fikra potofu ambazo haziwezi
Kwamba nikifagia barabara, nikauza maji hivyo nikiendesha bodaboda haviwezi kunisaidia.
nikauza maji labda nikauza machungwa, hivyo haviwezi kunisaidia, haviwezi kunitoa.
Kila mtu anataka kuwa sijui nani.
Umeona? Hizi tuachane nazo, hizi ni fikra potofu ambazo kama tunaachana nazo vijana, nafikiri tunafikia kwenye malengo ambayo unataraji hata kwamba hata kile ambacho unataraji kukifanya baadaye ukawa mkubwa zaidi na ukawa hata kioo, ukawa hata mfano wa jamii.
Kioo cha jamii.
Na kipi kijana afanye? Kipi afanye ni kujituma, kujituma, kujiamini, kujishughulisha.
Ajitume.
Sawa? Kwenye mambo mbalimbali ambayo yataweza kutukwamua.
Ahmed Machaku anakuambia kipi kijana unanitazama sasa hivi ambao unatufuatilia show sasa hivi. Tumekuambia kabisa Grace Natural Product ndio habari ya mjini, lakini nimejikuta show Mzee Kamana anatupa nguvu, lakini Morogoro yetu pia wanatupa nguvu.
Yeah.
Lakini pia nimekuambia usisahau Mtomawe pia tupo nao ndani ya show hii kubwa. Bana, kipi ufanye? Thubutu, acha imani potofu kwamba mimi nikiendesha bodaboda nitadharaulika, sio kazi nzuri. Kila mtu anatamani kufanyia kazi benki. Jamani, tuko wengi sana na benki ni chache. Kuna mtu anatamani kukufuatilia sasa kwenye mitandao ya kijamii apate ushauri, pengine akupigie simu mawasiliano.
Mawasiliano ya simu
Yes.
0717
0717 51 96 52.
51 96 52.
Tunairudia tena
0717 51 96 52.
0717 51 96 52. Lakini kwenye Instagram
Tupo hapo. Instagram account, tembelea account ya Ahmad Machaku. Hiyo ni account yangu binafsi ya Ahmad Machaku.
Ahmed Machaku binafsi. Aha.
Ya, lakini kuna account inadili na vitu vya Morogoro, entertainment za Morogoro, Top FM Radio, Top zote zinajikuta zinatokezea ndani ya Morogoro yetu.
Mkoani Morogoro Tanzania, ikiwemo Top FM Radio, Top TV, Morogoro yetu.
Endelea kutembelea account yetu ya Instagram ya Morogoro yetu.
Morogoro yetu. Bana, Morogoro yetu kwenye Instagram humu utapata habari zote za maicon wa Morogoro, lakini moja kati ya vijana wanajituma Somo Ze Kamano, ukimtafuta anapatikana humo, Afande Bright, Afande Sele, Machaku, na nini na watu wengine, Twaha Kiduku, Neimina, wote wanapatikana humo, lakini Top FM Radio na sisi wenyewe tunapatikana huko.
Wote kina Neimina wote wanapatikana huko, huko, na hata wewe mtazamaji
Una wewe mtazamaji pia sasa hivi unapatikana
na msikilizaji pia, wote mnapatikana Morogoro yetu. Sawa
Bana, sasa tunapiga story na watu wa Morogoro, bado tuko nao wengi sasa hivi. Brother, mimi naomba nikuache tuendelee na majukumu yako mengine.
bwana, fresh.
Tanzania tumepiga story na Ahmed Machaku, yeye kama moja kati ya watu ambao wanadili na vijana hawa kutokea mkoani Morogoro, na hawa ni watu ambao wana Morogoro yao. Tupo na watu wengine pia wenye Morogoro yao ambao wana mengi wanayafanya. So tunapiga naye story brother yetu, brother Chidi. Brother, karibu sana bana, karibu sana.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana mkuu.
Baada ya mambo yako ni mengi sana.
Niambie. Ya, nashukuru.
Nimefurahi. Kuna mtazamaji anakutazama, lakini pia unasikika live pia kupitia Top FM Radio 99.5, lakini watu wanakufuatia kupitia Instagram, Facebook pamoja na YouTube kama Top Plus Tanzania.
Ndio. Okay. Sasa
Mwambie majina yako na unajishughulisha na nini hapa mkoani Morogoro.
mimi naitwa Rashidi Feruzi.
Rashidi Feruzi.
Ya, ndo team coordinator wa Twaha Kiduku. Jukumu la mkoa lote nimelibeba mimi.
Team coordinator wa Twaha Kiduku, bendera chuma, mlingoti chuma, wazee wa shosho.
Mlingoti chuma, wazee wa shosho.
Okay, tunaona nimewahi kupiga story na Twaha Kiduku.
Ndio.
Kila akiongea maneno mawili matatu mbele anamtaja Mungu.
Ya.
Kila baada ya kila kitu Mungu, Mungu, ala, kila kitu hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Mungu ana nafasi gani kwenye shughuli ambazo unazifanya na hauna wa manage?
Kwa kweli Mungu ana nafasi kubwa sana kuliko shughuli zote. Mungu ana nafasi kubwa sana kwetu sisi wanadamu. Na imani kila mtu anampa nafasi sana Mungu, na tunatakiwa tumpe nafasi sana kubwa Mungu. Yeah.
Na uko na Twaha Kiduku, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye ulimwengu sasa hivi wa masumbwi.
Ndio. Vibaya mno.
Na mimi anatisha, Mimi najua moja kati ya watu ambao elimu yao si kubwa kivile, lakini hawakukata tamaa.
Anatisha yule mtoto. Yuko vizuri sana. Ni kweli.
Pengine ingekuwa mwingine angekuwa anakaba saizi, angekuwa naiba.
Ya, na Obviously mtoto yoyote yule ukishakamilika viungo sawa, ukifeli njia moja tafuta plan B.
Unatafuta njia nyingine, plan B.
Umeelewa? Sio kwamba kushindwa shule ndio kushindwa maisha, hapana.
Yeah.
Kuna kujiongeza sasa hivi wanasema vijana, na ndio msemo hashtag imesambaa ulimwengu mzima kwamba kujiongeza.
Jiongeze.
Yeah, sababu kama bwana mkubwa Moze alivyokuja bwana na nimejikuta tua, nimependa kijana yule sana sana, ndio inavyotakiwa.
Una moja, tafuta mbili nyingine. Nimejikuta tu bwana, amejiongeza. Na nilitaka turudi hapa. Mose Kamana anafanya mziki wa gospel, lakini tukicheki nyinyi mlikuwa mnadili na watu ambao ni secular.
Yeah. Ni kweli.
Tunaachana na Twaha ile ni sanaa kama sanaa nyingine, kwa sababu ni entertainment pia mle, ile ni michezo kama michezo mingine, lakini bado mmemshika mkono Mose Kamana.
Ndio.
Sasa tuongelee hawa watu wawili, kijana ambaye anatutazama sasa hivi na kijana ambaye anatusikiliza. Kuna vijana wako makanisani, kuna vijana wako misikitini, kuna vijana wako tu wengine wako vijiweni, wako mtaani, hawana kazi yote.
Yeah. Wengine wako mtaani. Yeah.
Unafikiri kipi wewe kama mmoja kati ya watu ambao wanawapiga jeki, wanawapiga tafu wa vijana wawili Twaha, lakini kuna Mose Kamana, kipi ambacho unajifunza kwao na unaona unatamani vijana wengine pia wajifunze kwao? Tuanze kutoa Kiduku alafu uje kwa Mose Kamana.
First of all, kwa Twaha Kiduku ni mtu ambaye hataki kukubali awepo pale alipopo.
Alipo.
Kwa hiyo anataka apige hatua zaidi. Umeelewa? Na sisi kama sisi baada ya kuona hivyo tukaona ni kijana ambaye anatakiwa kushikwa mkono.
Amethubutu.
Kwa sababu tayari nafsi yake inasema kwamba hairidhiki na pale alipo. Kwa hiyo tukaja na sisi tukamshika mkono, kwa hiyo anapiga hatua moja kwenda nyingine. Yeah.
Mose, na nimejikuta show, nimejikuta show, nimejikuta tour.
Moze bana, da yule mtu kwanza. Hey, kile ni kichwa kingine.
Kwenye gospel ni kama ndo ya kwanza naanza.
Nasemaje? Yule Moze kokote atapogusa, Moze ni kichwa kimoja ambaye ukikaa naye ni mgodi unaotembea
Popote utakapogusa Mose Kamana ni habari nyingine.
sana.
Umethubutu. Hiyo ingeweza kufanya ni kampuni, lakini kaamua kufanya yeye kama yeye.
Yeah.
Waimbaji wa nyimbo za Injili sasa hivi wameamka, wanataka kula sahani moja na wanamuziki wa muziki wa secular. So wanamuziki wa secular kama jipangeni hivi. Mose Kamana amekuja na Nimejikuta Tour hapa nchini Tanzania. Imeanziwa mkoani Pwani, inakwenda na mikoa mingine. Wewe hapo ulipo unatamani hii show sasa hivi ama hii tour sasa hivi ije mkoa gani? Tuje Tanga, watu waende Morogoro, watu waende tena Iringa na kwingineko.
Arusha.
Endelea kufuatilia hapa kupitia mitandao ya kijamii, pia tutakujuza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapiga kura. Tunataka kumaliza hivi. Kwenye maisha ya kila kijana kuna changamoto nyingi sana. Tumuongelee kijana ambaye yuko kijiweni sasa hivi. Unadhani wapi anafeli huyu kijana mpaka anashindwa kufanikiwa?
Issue mimi naona ni kukata tamaa kwake. Sawa, ndo maana tuna sisi wanasema kaferi.
Kafeli.
Na kuferi hajaferi kwa sababu bado saizi kuna changamoto, kuna vitu vingi. Kama ukifuatilia kama hapa tuko ndani ya mkoa wa Morogoro, unajua Special mkuu wa wilaya wetu huyu kaja na vitu vingi sana vipya vya kisasa vya kuwabusti vijana kutoka biashara. Wapo wengi sana vijana wametoka chini, wametoka vijiweni, wametoka mtaani, wameenda kumwona mheshimiwa mkuu wa wilaya Albert Msando na amewapa mifumo.
Asante wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Morogoro Alberto Msando, umetisha sana mzee baba, Mungu akubariki sana, lakini Mungu akuongezee pale ulipopunguza.
Ya Alberto Msando.
Baada ya kuona vijana wako mtaani hawana cha kufanya, pengine shule haikuwa nafasi yao zaidi, lakini ukasema hapana, waje kwangu wajiandikishe. Weza ni kundi la watu wa kijana mmoja mmoja. So wewe kijana ambao unanisikiliza uko Dumila, uko Dakawa, uko Kilombero, uko Mbeya, uko wapi kwingine, lakini unaona kabisa Morogoro hii ni ya kwetu sisi ambao tunatamani iwe Morogoro yenye neema. Basi njoo Morogoro mjini, mtafute Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya
Alberto Msando, Alberto Msando.
Alberto Msando, mwambie mimi ni kijana ambaye natamani kufikia ndoto za maisha yangu, natamani zitimie. Jiandikishe pale, utapewa mtaji na eneo la kufanyia biashara yako.
Yeah.
Nani anaweza kufanya kitu kama hicho? Mkuu gani wa wilaya ashakufanya?
Hakuna, hakuna, hakuna. Ni mtu mmoja ambaye mimi namkubali sana.
Mbona? Na ni kijana.
Sasa hebu angalia, pata siku ukutane na mkuu wa wilaya Alberto Msando mheshimiwa, ukutane na Moze.
Mzee Kamana.
Hawa watu ukikaa nao hizo plani mtazopiga na mkizifanyia kazi kama wanavyokupa nani, we utakuwa ni mtu mwingine sana.
Sawa bana, time inatukimbia hivi, wakumbushe tena jina lako.
Naitwa Rashidi Feruzi, ni coordinator wa Twaha Kiduku, mzee wa shosho, hapa kazi tu, bendera chuma, mlingoti chuma.
Rashidi Feruzi. Mlingoti chuma. Kuna kijana na kipaji na talent, ni boxer, anaimba, anafanya nini, mbeleza ni mziki wa injili, mziki wa secular, lakini ni mwana masumbo, mwana sanaa. Hebu mwambie neno moja, kitu gani afanye ili pengine aweze kufika ambapo wengine wamefika?
Ya, la kwanza kama kuna ngoja nianze na hao vijana wanaohitaji mchezo wa masumbwi, kama wanahitaji waje watuone, sawa?
Wanahitaji mchezo wa masumbwi, yani ile wanaotaka kujitoa kiduku.
Ya.
Waje waone.
Waje watuone. Tuna mawasiliano ni 0688 460 470.
Mawasiliano 0688 460 470, tena 0688
460 470.
460 470. Wewe kijana ambaye una ndoto za, haijalishi uko kokote kule unataka kufikia, ukuze kipaji chako.
Alafu pale umesikia bwana, tuna watoto wadogo wanacheza ngumi.
Watoto wadogo kabisa. Ha?
Tuna watoto wadogo wazuri wanacheza ngumi vizuri, na tuna mabinti vile vile.
Ha?
Sio kwamba mchezo special ni wa watoto wa kiume tu, hapana.
Bwana.
Ukija pale utakuta kuna mabinti wanajichua, wanafanya vizuri nao. Wapo tu wanapanda ndege kwa ajili ya ngumi.
Na wanalea familia.
Sasa wewe kaa kijiweni afu sema tu bwana sijui nini. Hapana, usikate tamaa.
Feruz, lakini pia nilikuwepo naye Ahmed Machak kupitia show kubwa Nimejikuta Show.
Yeah.
Endelea kutegea sikio Top Road FM, lakini pia endelea kutazama Top TV. Sina la ziada mpaka hivi, lakini endelea kutumia pia bidhaa za Grace Natural Products. Asante sana na Mungu awabariki sana sana sana.
Pamoja, pamoja.
Shout out. Okay, sasa nikupe mtonyo, yani unanigusa alafu mimi natoa pochi, nafungua, natoa kama wekundu kadhaa hivi. Hii ni Top FM Radio, lakini pia kwa ambao wanatazama kupitia Top TV, twende sawa, tunakutana mtaani, tunagusana alafu unapata mtonyo. Mimi ni Afande Bright, moja Bright za kwangu mtaani Morogoro na Morogoro yetu. Niko na mwamba.
Vai.
Nakuaje?
Salama.
Uko fresh? Mtu anakutazama pale kwenye TV sasa hivi, mwambie jina lako, unaitwa nani?
Laramato.
Ngara?
Laramato.
Ngaramato kwa Kiswahili maana yake nini?
Jina.
Jina.
Ndio.
Anaitwa Ngaramato kutoka wapi?
Laramato.
Naramato kutoka
Kutoka Arusha.
Arusha, kaacha madini, amekuja Morogoro kufanya biashara. Eti bro, wewe unauza hizo, unauza hii, si ndio hiyo? Unauza hii.
Nauza wallet, nauza
Unauza wallet. Kwa nini ameacha kufuga na amua kufanya biashara wakati anajua sisi Masai anafuga?
Nimeamua kufanya hii biashara kwa sababu napata hela.
Sababu napata hela.
Ndio.
Na vipi kwa na mama yoyo?
Mama yeye yuko nyumbani.
Okay, sawa. Kuna watu sasa hivi pia wanakusikiliza kupitia redio wako Masaini huko na wapi. Hebu waambie moja kati ya nyimbo za Injili ambazo unazipenda sana, wazijue kwamba pia unampenda Mungu. Ni wimbo gani unaopenda? Ama wimbo gani mmoja unaofahamu afu mimi natoa cash nakupa?
Mimi nilikuwa nakwambia tu mimi napenda Mungu.
Wewe unapenda Mungu tu.
Ndio.
Habari ya nyimbo hajui nyimbo wote.
Hatujui.
Kwa hiyo akipata hela hapa hajui hata mwimbaji hata mmoja.
Sijui.
Hajui hata Rose Muhando. Sawa na kwa sababu nimekugusa, nimekuambia hapa tunagusana afu napata mtonyo. Nilimuuliza kwa nini yeye ameacha kufuga akaamua kufanya biashara. Anasema anafanya biashara ili apate ishi ngapi kwa Kimasai, ishi ngapi?
5,000.
Hii 5,000.
Ndio.
Kwa Kimasai bana, ongea kwa Kimasai. Hii kwa Kimasai?
Kwa Kimasai? Anasema ngekimeti.
Ngekimeti, hii ngekimeti na hii nyingine 10,000.
10,000.
Sasa kwa sababu haya kwa Kiswahili 10,000 ukijumulisha kwa Kimasai inakuwaje? Ngekimet jumlisha 10,000 shilingi ngapi?
Ukijumlisha mara mbili 5,000 mara mbili itakuwa 10,000.
Haya, sasa mwambie mtazamaji ambaye anakutazama alafu na Masai ambaye anakusikiliza sasa hivi kwamba mimi nimekupa hii hapa, ishike hii hela, ishike mkononi.
Hivi.
Hii hapa 1000 ishike, alafu mwambie nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nimejikuta show kupitia Top FM Radio, umenipa 1000. Ongea kwa Kimasai.
Ongea kwa Kimasai.
Kwamba nashukuru sana, nimejikuta show kupitia Top FM Radio na Top TV, wamenipa hiyo hapo.
Ahe kwa kupitia kwenye kwa Kimasai.
Yes, kwa Kimasai twende.
Unasema ahe.
Ahe?
Ashe naleng.
Ahe, ashe nale?
Ndio. Nimepata hii bure.
Nimepata hii bure.
Ndio.
Hatari sana, umetisha bana. Hebu wasalimie watu wawili ambao wanakutazama pia lakini wanakusikiliza. Wa huko Arusha, sijui wako Masai. Wasalimia wawili, mmoja nani?
Nani?
Wa huko Arusha ndugu yako ambaye anakutazama sema anakusikiliza. Msalimie kwa Kimasai mtu yote au ndugu zako wa niko Morogoro nafanya biashara.
Mimi nasalimia mtu anaitwa Longoi.
Longoi unasalimiwa, mwingine?
Nasalimia mtu anaitwa Isaya.
Isaya anasalimiwa wa mwisho.
Ya mwisho naitwa Malinyi.
Malinyi. Sasa waambie hao wote kwamba wasiache kusikiliza Top FM Radio na kutazama Top TV kwa Kimasai.
Wasiache?
Wasiache kusikiliza Top FM Radio lakini wasiache kusikiliza Top TV, waambie kwa Kimasai.
Mbona ni ngumu hiyo?
Ni ngumu? Kimasai ni ngumu. Bwana nakwambia ni ngumu. Asante sana bana. Mimi na Friend Bright mtaani kwako sasa hivi ni na brother hapa Mwamba kutokea huko Chuga Arusha 99.5 Top FM Radio, tunapatikana Morogoro Tanzania. Lakini pia Top TV kupitia kingamuzi cha Star Times, lakini pia Continental ndipo ambapo nakwenda kutazama kwa uzuri kabisa. Nikwambia show ili kujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Glass Natural Product, zoazoa meno ya kubwa na watoto ndio ambayo inakuwa na kufanya kinywa cha mwanao, lakini kinywa cha familia yako pia kikawa na utimamu kabisa. Lakini usahau pia Grace Sanitizer, sanitize mikono yako kutumia Grace Sanitizer, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umejikinga wewe, lakini pia umesaidia kuikinga familia yako na wote kwa ujumla mnakuwa mpo salama. Lakini pia tulikuwa nao Business Correction ambao wao ni wauzaji wa nguo hapa mkoani Morogoro, na nikwambie tu kabisa mimi ni Afande Bright, bila kusahau Nay Mina kwa kutokea hapa hapa Morogoro, na wao pia umetufanya tukang'aa vizuri kabisa, nguo nzuri, pamba kali na bring na shine kama hivi. Endelea kutazama show kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini YouTube tunapatikana kama Top Plus Tanzania. 0628 51 51 13 ndio nambari ya simu, unaweza kwa text hapo utuambie nimejikuta tua kwa mwaka 2021 ielekee mkoa gani ama eneo gani, iwe ni shule, kijiji ama mtaa. 0628 51 51. Shout out kwa Mzee Kamana, lakini shout out kwa Edward Mganga, shout out kwa management nzima ya Top Media.
Unakunywa sana pombe mpaka umegeuza ndala, hakuna unachopata, pombe na kupa madhara.
Napenda sana. Mimi ni Afande Bright mpaka
Usinifokee.